Ni asubuhi tulivu, nipo ofisini kwa Kisugu, Koktawa hapa anapopatikana Kisugu. Nadhani kama unaweza kumtafuta utamcheki kwa namba ambazo zilizokuwa hapo juu, kupiga naye story na vipi, mtumie ni pesa jamani, amechoka sana, kaipambania sana timu mpaka kufika fainali, lakini ndio hivyo, bahati sio nzuri, wameshika nafasi ya pili. Jana mchezo Simba dhidi ya Singida Black Star umemalizika baada kwa bao 1-0. Na maneno mengi yamezungumzwa, na jana alikuwepo Mikoi, alikuwa mkali kweli kweli Mikoi. Shikamoo na habari za asubuhi.
Habari ya asubuhi njema na marhaba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama kwa mara nyingine tena.
Ndio.
Naamini ni siku ya Ijumaa nyingine, ni jambo ambalo la kumshukuru Mungu kwa uwezo wake, kwa sababu bado anaendelea kutulinda ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tutumie nafasi hii kutumia kupitia nanyi waandishi wa habari kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu awajalie ndugu zetu waliokuwa baadhi wameamka afya sio njema, walikuwa katika mahospitali, basi Allah apitishe uwezo wake awajalie afya njema, turudi katika pilika pilika za mtumusi ili tuweze kupambania wote ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa.
Kila jambo linaenda sawa sawa. Mchezo wa jana ushindi, maneno yamekuwa mengi sana. Mechi ilikuwaje Kisugu kwa upande wako?
Ya, maneno mengi na ataendelea kuwa mengi sana. Kwa sababu kuna maneno namna mbili. Kwanza kuna maneno ambayo Simba tunashangilia kwa kuona namna ambavyo tumepata point 3, lakini kuna maneno ya watu wengine ambao wamechukia kwa nini Simba amepata pointi 3. Unajua waandishi, sasa hivi tuko kwenye ushindani wa ligi ya NBC. Tunapambana kuhakikisha kila mmoja anakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC. Maana yake sisi tunapokwenda uwanjani, dua la kwanza kumwomba Mwenyezi Mungu wachezaji wetu waipambane tuweze kupata matokeo. Maana yake tuweze kupata alama 3. Lakini wakati sisi tunakwenda uwanjani, kuna watu wengine wanakuja uwanjani kwa nia na madhumuni kuomba Simba kupoteza pointi 3 ili wao waweze kukaa juu kuongoza ligi ya NBC. Kwa hiyo maneno yapo na ataendelea kuwepo. Sisi kama Simba tunachojua cha kwanza ni kutimiliza jukumu letu kuhakikisha kila mechi tunapata pointi 3. Hiyo ndio dhamira yetu. Kwa hiyo kwa mechi ya jana kupata pointi 3 kwetu limekuwa jambo jema. Kwetu tunawapongeza sana wachezaji wa Simba. Tunawapongeza sana technical bench la Simba. Tunawapongeza sana viongozi wa Simba kwa namna ambavyo wanapambana kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri. Na moja, mimi naamini kila eneo moja la Simba kila mmoja anafanya kazi kwa 100%. Simba imegawanyika katika nafasi tatu. Technical bench kwa maana na players ya kwanza, management ya Simba wakiongozwa na CEO Madam Zubeda wa pili, lakini sehemu ya tatu ni pati ya mashabiki. Kwa hiyo mapati ya mashabiki tunacheza vizuri kwa 100%. Kuhakikisha tunakwenda uwanjani, tunajaza viwanja, tunakwenda kushangilia timu. Hiyo ndio pati ya mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba.
Ndio.
Pati ya pili unakwenda kukutana na pati ya management ya Simba. Kazi yao kuhakikisha wachezaji wa Simba wanalipwa mishahara na wanapata facility zote ambazo wana haki ya kimsingi za kupata. Pati ya tatu Mwalimu Fadlu pamoja na wachezaji wake kwenda kuhakikisha kuwapa Simba point 3. Lakini kwenye pati hizi zote mbili tunaipongeza pati moja ya mwisho, pati ya tatu, kwa sababu wao ndio wana kazi kubwa na kazi ngumu kuhakikisha kwamba wanakwenda kutekeleza matakwa ya pati zote hizi mbili, maana ya washabiki pamoja na management ya Simba.
Ndio.
Tachi, lazima nizungumze ukweli,
Ndio.
lazima niseme, na ndio maana katika hili juzi nilizungumza nanyi waandishi wa habari, na leo narudia tena nasema mashabiki wa Simba tuna haki ya msingi la kulipa na kuwafuta jasho wachezaji wa Simba kwa kazi kubwa na kazi nzuri wanaofanya kutupa raha Tanzania.
Ndio. Wanawapa raha wana Simba.
Leo hii nenda kaangalie ratiba ya ligi ilivyokuwa ngumu. Kabla hatujakwenda kucheza fainali ya shirikisho, kabla hatujakwenda kucheza fainali ya muundo wa kwanza shirikisho kule Morocco, Simba ndani ya siku 10 tulicheza mechi 4. Lakini mechi zote 4 wachezaji wa Simba walipambana kwenda kutupa pointi 12. Lakini baada ya kumaliza mechi 4 timu ikasafiri ikaenda wapi? Morocco.
Ndio. Berkane.
Timu ikapambana Berkane tukapata matokeo ambayo tulipata. Timu ikasafiri tena ikarudi Dar es Salaam. Tukaenda zetu Zanzibar kucheza fainali, na kila mmoja anajua energy inayotumika namna ambavyo mnavyokwenda kucheza fainali. Vijana wakaenda kupambana, likatokea lofanyaje? Lilotokea.
Siku tatu hizi zijazo zilizopita baada ya fainali tunakwenda kucheza na Singida Black Big Star ambao wamekaa zaidi ya mwezi mmoja hawana mechi yote waliocheza kwa maana halisi, bado walikuwa na energy ya kutosha. Wachezaji wetu wakapambana wakatupatia point 3. Zimebakia siku mbili, nazungumza na wewe mwandishi. Bado wachezaji hawa wanahitajika tena kwenda kupambana ili kuhakikisha Simba wanakwenda fainali ya CRDB Federation Cup
Na wale wale.
na wale wale Singida Black Star. Hii ina maana gani? Lazima tukubali wachezaji wetu wanapita katika nyakati ngumu.
Ndio.
Wanapambana kwa ajili yetu, lakini pia wanapambana kwa ajili yao. Wao wanapambana kwa ajili ya kazi, lakini pia wanapambana kwa ajili yetu kuweza kutupa furaha. Tuna haki ya kimsingi wanashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, tukaweka utaratibu utakaofaa ili kuhakikisha tunakwenda kuwafuta jasho wachezaji hawa.
Kuna kuwafuta jasho kivipi hapo?
Maana yangu kwamba management ya Simba wangetupangia utaratibu, wangetupa wiki mbili kuweza kuwachangia wachezaji wa Simba. Aidha tungepata milioni 5, tukapata milioni 10, tukawapeleka kuonyesha tuna appreciate kwa kile ambacho wanachofanyaje, walichokifanya.
Na zile tiketi zitakuwaje? Kisugu.
Ticket management ya Simba wameshasema.
Mbona kama unataka kuwapa maneno ndugu zako?
Ticket management ya Simba wameshasema kwamba tiketi hizi zitakwenda kutumika Simba Day. Na Simba Day lazima mashabiki wa Simba watunze tiketi zao kwa sababu yajayo yanafurahisha.
Yajayo?
Yanafurahisha sana. Tunapozungumzia Simba Day tunakwenda kufanya utambulisho wa wachezaji wapya. 0-1 ukaiweka nyuma, mbele ukaiweka 0 inakuwa ngapi?
Mbona unataka kunichanganya? Unataka kunichanganya wewe.
Watunze tiketi zao, tutunze tiketi zetu, yajayo yanafurahisha.
Au ndio yule anaosemwa sana swaiba yako?
Leo mfano, leo unakuja kutangaziwa kwenye Simba Day. 9 anatembea Mabururu, 10 anatembea Faisal Salum Feitoto, winga anachukua Elie Mpanzu, winga anachukua Joshua Mutale.
10?
Nani anaweza kusimama kwenye mashine hizo?
Yule mtoto sasa kawaka yule buda yule. Bwana Kisugu jana.
Guys, yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo sana niwaombe sana mashabiki wa Simba. Nimepokea simu nyingi za maoni. Nimepokea simu kutoka kwa mama wa DMI, Mama Doris, anambia Kisugu nenda kaseme tutafanya.
Doris. Wachangia?
Nikapokea tena simu kutoka Simba Wanga, Nasoro Slim Muserem, anambia Kisugu waambie sisi tutafanya. Ndugu yangu Emmanuel kutoka Rufiji jana ameniambia ikiwezekana katika mchango natoa hela naleta na mbuzi apelekewe Joshua Mutale. Nikamwambia lete, nitampelekea Joshua Mutale mbuzi.
Kwamba ni mkola. Bwana wana Simba mna balaa.
Football ile entertainment ile inaonyeshwa. Kwa nini wana Simba wasifanye kitu kwa wachezaji wao?
Wamewapa la msimu huu, japo hamna kombe lolote mpaka sasa.
Niwaombe sana mashabiki wa Simba. Niombe sana management ya Simba kupitia kitengo cha habari Ahmed Ally.
Ndio.
Tunatamani ikiwapendeza viongozi wetu watuandalie utaratibu. Mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba tuko tayari kufanya jambo kubwa kwa wachezaji wetu. Juzi baada ya ile finali nilikuongea na ndugu yangu Ken kutoka Nigeria kule.
Keni wa mwamba.
Mwamba mmoja hivi. Ananiambia Kisugu, utaratibu ukiwekwa wekeni na utaratibu na watu ambao tuliokuwa nje tupate nafasi ya kufanyaje, ya kuchangia. Kaka yangu Jimmy kutoka Botswana ananiambia wala sina shaka Kisugu, ikiwezekana nikutumia hata wewe. Nikamwambia
Kisugu umekataa hela.
usinitumie, utaratibu utakuja.
Kisugu ya kweli.
Mashabiki brother, ukitaka message nikuonyeshe.
Basi aise.
Kwa hiyo lazima kwanza niseme tunawapongeza sana wachezaji wetu, bado wanacheza vizuri, wanapambana vizuri ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, na inshallah na imani katika vikombe viwili vilivyokuwa mbele yetu yawezekana tukachukua vyote au tukapata kimoja.
Ndio. Ushajitoa kwenye kimoja tena.
Nasema yawezekana tukachukua vyote au tukapata kimoja.
This is football. Lakini dhamira ya Simba na nia ya Simba kuna namna ambavyo tunakwenda kukusanya vikombe vyote vilivyobakia.
Sasa itakuwaje mkikosa?
Hakuna kukosa. Nani anaweza kutuzuia? Hawa walala nje utoporo. Akina Mwajuma ndala ndefu hawa.
Wanakuambia una timu mbovu.
Timu mbovu inaweza kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Mpaka ubebwe.
Timu mbovu inaweza kuikimbia. Wamechukua Singida wameweka Avic Town wiki nzima.
Unasema?
Wiki mbili Singida wameweka Avic Town. Wanawalipa wao posho. Wao uoni kafungwa Singida wanalia nani?
Refa kawabeba.
Wache waseme.
Zile clear penalty.
Kama sisi tulibebwa na wajitahidi wakabebwe.
Bwana, jana uliweza kumsikia mwenyekiti Mguto, tunamaliza na hili Kisugu. Anawaambia kama sisi tushamaliza kazi yetu wasije tarehe 15.
Kwanza nimpongeze sana mwenyekiti wa bodi ya ligi Mzee Steven Mguto. Mpaka hapa tulipofikia, niipongeze sana bodi ya ligi, imefanya kazi kubwa na umefanya kazi nzuri. Mimi naamini kwa uzoefu wangu mkubwa kwenye mpira kwenye nchi, bodi wamefanya kila ambacho kinastahili kufanya kuhakikisha kwamba ligi yetu inakuwa bora, ligi yetu inakuwa standard. Na leo hii hakuna mtu ambaye anabisha na kubishana ubora wa ligi yetu ya NBC. Ubora huu umekuja kwa mambo mengi. Kabla hujaizungumzia bodi ya ligi, kabla hujaimwagia maua bodi ya ligi, kabla hujaizungumzia TFF, lakini kuna muda lazima tuwape haki ya msingi wawekezaji waliowekeza katika mpira wa nchi hii.
Twende kazi.
Leo hii kuna muda mwingine sisi waongeaji, mashabiki wa mpira lazima tuwape thamani. Moja ya kampuni bora ya wazawa, Azam Group, wamefanya uwekezaji mkubwa na wao pia wamechangia kwa kiasi kikubwa kuona namna ambavyo ligi yetu imezidi kuwa bora. Leo hii si jambo dogo kwenye ligi ya Tanzania unakwenda kuwekeza zaidi ya milioni $200 na something ili kuona namna ambavyo ligi yetu inakaa kwenye ubora. Lazima tuwasifie, lazima tuwazungumze, lazima tuwape maua wao. Azam Group wamefanya kazi kubwa kwenye ligi ya nchi hii. Leo waandishi wa habari hamtaki kusema, lakini ndio ukweli. Ligi yetu imekuwa maarufu katika bara la Afrika.
Na washapata kibali cha kuonyesha box.
Na kwa nini imekuwa maarufu katika bara la Afrika? Kwa sababu Azam Media wanapokwenda kuonyesha ligi yetu inapata umaarufu, inaangaliwa na wenye nchi nyingi. Leo nitakupa mfano uliokuwa mdogo. Aziz Ki amesajiliwa wapi? Wydad.
Sabla.
Maana yake watu wa Wydad walikuwa wanaifuatilia ligi ya Tanzania, wakaona ubora wa Azizi, wakaamua kumfanyaje? Kumsajili. Maana yake kwa nini wameona kazi wanayofanya Azam, wamekuwa na brand ligi yetu, kuona namna ambavyo wachezaji wetu wanaonekana na wanapata masoko. Tuwasifia kina Yusuf Bakhresa hawa, tuwaseme, tuwazungumze vizuri, tuwape maua yao. Leo hii ligi ya Tanzania inafika mahara. Mataifa makubwa nchi zao wanapokwenda kuita wachezaji kwenye timu za taifa wanaitwa. Akina Joshua Muntare wanaitwa, akina Diarra wanaitwa, akina Kamara wanaitwa. Leo nenda kaangalia hizi nchi zina makocha wa aina gani, lakini wale makocha mpaka kumuita mchezaji maana yake wanafuatilia kwa ukaribu ligi yenu, wanafuatilia, wanakuja? Hapana, wanakaa kwenye Azam Max, wanaangalia namna ambavyo ubora wa ligi ya Tanzania ulivyo. Tuwasifie sana Azam Group. Na niwaombe sana.
Ndio.
Najua wanapitia katika wakati mgumu mno. Najua kuna muda mwingine wanapata hasara kwa maandalizi ya mechi, alafu watu wanaamua katika mechi makusudi kutokucheza. Hii maana yake wao wanaingia hasara. Niwaombe sana radhi katika hili, kuna namna ambavyo katika mandhari ambayo wanafanyaje wanayoyakuta. Lakini pia tuwazungumzie TFF
Shirikisho
la mpira wa miguu Tanzania chini ya Mheshimiwa Wallace Karia, makamu wa rais Nyamlani, lakini katibu mkuu Kidao.
chini ya Wallace Karia.
Mwamba mmoja anapiga sana kazi.
Uliniambia una jambo lako afu kimya.
Bipo Soni, ukweli lazima tuseme.
Sema Kisugu.
Plot Programu zote chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF walizotengeneza leo ndo zimepelekea kuwa na ligi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Wametengeneza structure nzuri.
Yes.
Okay.
Tuna ligi bora. Tuna ligi bora ya under 20. Mimi nafikiri finali inafanyika nafikiri kati ya leo Leo nafikiri finali inachezeka kati ya Azam 29, kati ya Azam na wale vijana wa nani? Fountain Gate. Nenda kaangalia ili ligi ubora wake, utaona namna ambavyo TFF walivyotengeneza programu nzuri. Leo tunakwenda kushuhudia ligi za vijana kwenye nchi.
Utakuwepo.
Lakini acha ligi ya vijana, wiki mbili zilizopita ligi ya kina mama imekwenda kusha na JKT na JKT Queens wamekwenda kuchukua nini? Ubingwa. Ukifuatilia utaona namna ambavyo programu nzuri ya wanawake ilivyoandaliwa na ligi ilivyoendeshwa kisasa zaidi. Lazima tuwape maua yao chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Nimalize kwa mzee Mguto.
Maliza.
Almas Kasongo, mmoja wa watendaji bora kabisa kwenye ligi yetu.
Sio wale ndugu zako wana upendeleo na nini nini, dhuluma.
Waswahili wanasema kipele kimepata mkunaji.
Wanasema?
Kipele kimepata mkunaji. Mmoja katika watu wanafahamu mpira wa nchi vizuri kwa sababu ameucheza ni mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo.
Almas Kasongo.
Na ndio maana hayumbi, hayumbishwi, yeye anasimama kwenye mstari kwa sababu anajua siasa za mpira kwenye nchi hii.
Bodi ya ligi huyo unamzungumzia Almas Kasongo.
Nimpe hongera sana Almas Kasongo. Leo mimi naizungumzia Almas kwa sababu namfahamu, ni mtu wa football. Namfahamu toka vijana ya Ilala, Bomu, Ashanti.
Kumbe familia
Na ndio maana hii leo alipopewa nafasi ya kuwa CEO wa bodi ya ligi, nikajua sasa kipele kimepata mkunaji.
Kama mwenzenu au nini?
Kwa hiyo lazima tuwapongeze sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri unafanya. Chukua nafasi ni washukuru sana waandishi wa habari kwa kazi nzuri mnayofanya. Mimi naamini uwepo wenu pia mmechangia football ya Tanzania kusogea. Lakini yote kwa yote nimalizia kusema tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu mama yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunasema mipasi ya mama, kazi na utu.
Shukrani sana.
Asante sana.